Bado tunaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari huko nchini Nigeria kuhusiana na kifo cha mtoto wa Davido na Chioma Ifeanyi mwenye umri wa miaka 3 kilichotokea siku ya jana Oktoba 31 mwaka huu hapa 2022. Ni taarifa ambazo zimeshtua wengi kwa sababu mtoto huyu hakuumwa, lakini zaidi jambo ambalo limewafanya wengi wasikitike ni aina ya kifo kilichomkuta, huku kusababisha wengi sana wazue mjadala mzito ama kusababisha wengi sana wazungumze kila mmoja na lake. Unafahamu tena watu wakishalipokea jambo, na hili jambo limeenda viral, huwezi kuamini, kila mmoja amekuwa akilizungumzia, na imekuwa ni taarifa ambazo awali kuna wengi ambao walikuwa wanazikanusha na kusema kwamba sio, kwa sababu bado ilikuwa familia ama watu wa karibu na hiyo familia hawajathibitisha ama hawakuthibitisha kutokea kwa taarifa hizo, na ndio maana hata mara ya kwanza nilivyosogezea nikakwambia kwamba hazijathibitishwa, lakini naomba nikwambie rasmi kabisa kwamba taarifa hizi zimethibitishwa na jeshi la polisi. Lakini zaidi kuna kitu ambacho kimeonekana kuwa sio sawa na zile taarifa za awali zilivyotujuza kwamba baba anahusika kwenye hilo tukio, kwa sababu muda mfupi baba alionekana akiwa na mtoto wake kwenye maeneo ya swimming hayo. Ni taarifa ambazo huku tunajuzwa kwa upande mwingine kwamba wazazi hawakuwepo wakati tukio hilo linafanyika, hivyo kusababisha wana vijakazi ama watu wanaosadikika kuwa nane vijakazi akiwemo mfanyakazi wa ndani ama mpishi wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa sasa kwa uchunguzi, huku ikidaiwa kwamba ni uzembe uliofanyika wa hali ya juu, kwa sababu mtoto mdogo kwa vyovyote vile hawezi akafungua mlango na kutoka nje na kuzunguka swimming, kwa sababu ni jumba kubwa, unafahamu, yes, lina ulinzi. Hata kama kuna swimming nje, lakini ulinzi kwa watoto kama hao unapaswa kuwepo. Ukimwona mtoto yuko swimming, basi vile vile kuna wazazi ama watu wa karibu ambao wako nao hapo. Sasa ni taarifa zinazidi kuwa nyingi jamani, ama habari ama mambo yanazidi kuwa mengi kuhusiana na kifo hiki, lakini zaidi ndo hivi polisi nchini Nigeria wamethibitisha rasmi taarifa za kifo cha mtoto wa Davido, na hiyo yote ni mara baada ya kusambaa mitandaoni kwa taarifa hizo kwa zaidi ya masaa karibia 10 bila uthibitisho rasmi. Kwa msemaji wa kamandi ya polisi ya jimbo la Lagos, Benjamin, amethibitisha kifo cha Ifeanyi Adeleke, mtoto wa miaka 3 wa mwimbaji maarufu wa Nigeria Davido, ambaye inasemekana amezama kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwao maarufu kama swimming pool. Kwa Benjamin amesema kwamba watu 8 waliletwa, ama nanukuu sasa, huyu ambaye ni kamanda wa polisi wa jimbo hilo la Lagos amesema kwamba watu 8 waliletwa kwa mahojiano, na baada ya uchunguzi wa kina, yoyote atakayepatikana na hatia ya kifo cha mtoto atakamatwa. Kwa mara tu baada ya kuthibitisha hizo taarifa, akatuambia kwamba kuna watu 8 ambao wameshikiliwa. Taarifa hizi za watu 8 zinatoka BBC, lakini kuna vyanzo vingine vinatuambia kwamba ni watu 9. Kwa ngoja tu tuseme ni zaidi ya watu 8, kwa kama 9, 10 hivyo, kwa sababu kuna wengine wanasema watu 8, wengine 9, lakini akiwemo mjakazi, msichana wa ndani, yule mpishi na kadhalika. Kwa hiyo ndio hivi watu 9, huwa anakuambia watu 9 ama watu zaidi ya 8, ikiwemo mpishi wa mtoto wa star huyo Davido na Chioma Ifeanyi ambaye amefariki katika swimming nyumbani kwao Lagos. Wanashikiliwa na polisi. Wanashikiliwa kwa sababu ya kifo cha mtoto. Na vile vile huyo mtoto kama tulivyojuzwa kwamba amefariki katika swimming pool nyumbani kwao katika kisiwa cha Banana Lagos Oktoba 31 siku ya jana. Na wakati mtoto huyu anadumbukia kwenye swimming, tunajuzwa kwamba wazazi wake ambao ni Davido na Chioma hawakuwa nyumbani, walikuwa kwenye ziara. Yaani hawakuwa nyumbani, walikuwa kwenye ziara. Wakati taarifa za awali zinatujuza kwamba mtoto huyu kabla ya kifo chake ama kabla ya kudumbukia kwenye swimming alikuwa na baba yake akimfundisha kuogelea, huku baba akimsifia kwa mtoto huyo kuwa vizuri katika mchezo huo wa kuogelea. Lakini baadaye wakaona, yani katika hali isiyotarajiwa wakagundua kwamba mtoto ametoweka, na baada ya kuangalia kwenye swimming ndo wakamuona mtoto anaelea kwenye maji. Sasa hapa sijui tushike ipi tuiache ipi. Huenda ni siku nyingine ambayo Davido alikuwa na huyu mtoto, kwa sababu hapa tunajuzwa kwamba walikuwa kwenye ziara. Kwa hiyo ina maana walishamaliza kuogelea ndipo mtoto akaingizwa ndani, wazazi wakatoka, ama ilikuwaje? Hapa ndo bado hatujaelewa, kwa kuwa Siku bado zipo na vyanzo bado vinaendelea kufanya uchunguzi, basi tutapata taarifa. Lakini sababu ya kwanza inaonekana sio, na hii ya pili ndo ambayo sasa hivi inaelezeka, na hao vijakazi wameshikiliwa kwa sababu hiyo, yani kwamba hawakuonyesha ulinzi kwa mtoto yule, kwa sababu mtoto wa miaka 3. Kwa mujibu wa chanzo kimoja nchini Nigeria, takribani watu hao ikiwemo mpishi wamekamatwa kwa kifo cha mtoto huyo kutokana na uzembe uliofanyika mpaka mtoto akazama kwenye bwawa hilo. Kwa sababu hapa ni kwamba wote walikuwa ndani, wazazi hawakuwepo. Mtoto wa miaka 3 anafunguaje mlango mpaka anaenda kwenye swimming wakati nyumba ambayo ina ulinzi kama watu tisa? Means kuna watu kwenye geti, kuna watu maybe zaidi ya watatu ama wanne. Hiyo jumba kubwa linakuwaga na ulinzi mkubwa. Yes, afu ukizingatia mtu mwenyewe ni Davido, alafu mtoto mwenyewe ni mtoto wa Davido, unafahamu. Alafu ni mtoto wa kwanza wa Chioma. Yes, ni mtoto wa kwanza wa Chioma, licha ya kwamba Davido hana mtoto huyo tu, lakini ndo mtoto wa mwisho ambaye amepata kuzaliwa mwaka 2019, 2019 mpaka mwaka huu hapa ni ana miaka 3, mtoto wa watu wa kiume huyu, lakini ukimwona ni kama wa kike. Yes, amefanana zaidi na mama yake, lakini pia anasuka nywele zake ni kubwa ndefu ndefu hizo, kwa sababu anasuka. Wengi sana wamelizungumzia hili jambo na kusema kwamba hata hilo jeshi la polisi halikupaswa, yes, halikupaswa kuwashikilia hawa watu, sababu bado watu wanaamini kabisa kwamba hili ni jambo ambalo yeye Davido tayari lilikuwa kwenye plan, na ndo maana akapenda kutengeneza yeye na huyo mpenzi wake, kwa sababu tu alitaka ukaribu ili aweze kulifanya hili jambo, unaelewa? Alitaka kuwa na ukaribu na mtoto, na mama wa mtoto, sababu kwa kile kinachosadikika kwamba ni kafara, kwa sababu hawa watu hawakuwa pamoja. Ila juzi kati hapa tulipata taarifa kwamba Davido amerudiana na baby mama wake na shangwe kama lote, unaelewa? Sasa watu wanasema jamani, wasiwasumbue wafanyakazi hapo, huyo Davido ni mshenzi sana. Kweli usimuone mtu anachezea mipesa ukatamani tu wewe uwe kama yeye. Kuna gharama kubwa za umaarufu na kuwa na pesa nyingi mpaka hauna kazi ya kuzifanyia, unabaki kuzichezea. Mwingine akasema kila mtu kafara, kwa hiyo watu maarufu, mtu maarufu hafi. Eh bana, yani kwamba anamaanisha kwamba nyie mtu maarufu tu akifa, mtoto au anayehusiana naye mnasema kafara, kwa hiyo wao huwa hawafi ama nini kama siku zimefika. Mwingine anasema ni in short ni uzembe wa hali ya juu. Kwanza matajiri wote mnaoweka swimming pool home, make sure kuna siku maalumu ya kuogelea kama familia, alafu kuwe na pool man or woman ambaye wakati watu wanaenjoy life or busy with things in the house, basi mwangalizi analinda atakayeingia kwa pool kizembe. Pia jamani matajiri, pool iwe na mfuniko wake, watu wakimaliza kuogelea swimming pool ifunikwe kwa usalama wa watoto, maana wanakimbiaga tu wakiona maji but hawajui kina kirefu wapi na kina kifupi wapi. Imagine kama pool ingekuwa na mfuniko, mtoto asingezama. Tunasema Mungu but huu Mungu naye hapendi watu wazembe katika ufalme wake. Comment imejitosheleza kabisa. Huyu anasema leo mbona hamsemi tu waheshimu wadada wa kazi unapoachia watoto nyumbani, they can do anything. Huenda hata wazazi hawakuwa na mapenzi kwa wafanyakazi. Just imagine six mates walikuwa wapi? Hebu wapendeni wafanyakazi wa ndani, ndo wanabeba furaha yenu. Sio kama umebahatika kuwa na pesa unamdharau dada wa kazi. How possible six mates mmoja ashindwe kumzingatia mtoto humo? Yaani hivyo yani. Mwingine akasema da, Mungu ampe pumziko la milele jamani, msihukumu mtu. Mimi mwenyewe mwanangu alikuwa na miaka 3, nipo dukani, katoka tu mwenyewe yupo nje anacheza, kumbe kaenda kisima cha maji, akajua ni shimo la choo. Kisima kilikuwa kimewekewa mbao tu, mtoto anarudi mama nimejisaidie anasemaje? Sawa, twende nikuoshe. Naenda hapo kisimani kuteka maji ili nimsafishe, cha ajabu naona kinyesi. Unaona? Mwingine anasema sisi maskini kweli tuna shida. Nikisoma comment nyingi wanawaza kafara. Mwingine akasema it is true, ni uzembe wa mates na wazazi. Mtoto hatakiwi kupewa uhuru kwa kutembea sehemu zote. Kuna some place ni hatari, lazima ziwekwe limit kwa watoto. But God plan, let his soul rest in peace, young cute boy. Anasema maskini mbaya sana, mtu kafiwa na mwanaye kwa kuzama katika swimming pool, mmekazana kafara. Wanakufaga watoto wangapi Tanzania wa hali ya chini na ghafla au uzembe wa dada wa kazi, na hamsemi kafara, acheni bana.
Kwa hiyo hapa mwingine anasema sasa wadada wakazi wa nini na wakati jumba ni la mamilioni lina CCTV kamera kila kona, si uangalie tukio zima? Au hajafungua kamera kanunua magari, hajafunga kamera kanunua magari na ndege, kasahau kamera sehemu za hatari kama hizo. Wengine wanasema wadada punguzeni ubize, kuwa bize na simu muda wote, mnachati Instagram kufuatilia umbea msiofaidika nao, matokeo mnasahau. Kwa hiyo ndo hivi jamani, watu nane wafanya kazi, amini watu zaidi ya nane wafanya kazi ambao ni wanafanya kazi katika huo mjengo wameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini zaidi inasadikika kwamba Chioma na Davido wapo nyumbani kwa baba wa Davido na bado hawajaruhusu waombolezaji waweze kuwafikia. Bila shaka ni yani tuseme wale watu wengine kwenda wafahamu msiba huku Bongo ukitokea, basi nyumba hiyo inakuwa ni ya msiba. Yes, watu kadha wa kadha wanaenda, lakini kwa sasa inasemekana kwamba bado hawajaruhusu jambo hilo kufanyika. Wako tu kwa baba yani David yupo kwa baba yao mzazi huko na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo haya ndio yanayoendelea jamani, ngoja uchunguzi ufanyike tuweze kupata majibu, lakini zaidi endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi, kwa sababu mwendelezo wa taarifa hii ni muhimu ukiupata, kwa sababu ni kisa kinachosisimua kidogo. Mtoto amezama kwenye swimming pool, uzembe wa nani? Wa wazazi ama wa vijakazi ambao walikuwa maeneo hayo? Ni kwa nini mtoto wa miaka 3 inakuwaje anafungua mlango anatokaje nje? Kwa hiyo inasadikika kwamba kama vijakazi mmoja wao amehusika katika kufanya hiko kitu. Wengine ndo hivyo wanasema kwamba upendo, laiti kama ungeishi vizuri na vijakazi wasingeweza kumfanyia mtoto wako kitu kibaya. Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.